Leo nataka nitoe maana ya agano la damu na baada ya pale niingie kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Nini maana ya agano la damu? Ni kifungu cha uaminifu wa maisha na utumishi kinachofungwa kwenye damu. Narudia tena, agano la damu ni kifungo cha uaminifu wa maisha na utumishi kinachofungwa kwenye damu. Inaweza ikawa ni damu ya wanyama, inaweza ikawa ni damu ya ndege, inaweza ikawa ni damu ya watu, lakini lazima kile kifungo kifungwe kwenye damu, ili popote ambapo damu itadondoka na maisha yamedondokea pale. Popote ambapo hiyo damu iliyoungamanishwa na huo utumishi, popote pale itakapodondoka na utumishi ule umedondokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kifungwa kwenye damu? Kifungwa kwenye damu ili damu ipate kuyahubiri hayo maisha popote pale ilipo. Unaposoma Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 8 hadi wa 10, Biblia inaeleza kifo cha Habili, na wengi tunaona kwamba Habili kuuawa kwake hakuelezewi sana kama alichinjwa, kwa sababu Biblia haitamki kisu kuwa alienda pamoja nacho Kaini. Lakini Biblia inaeleza kwamba Kaini alipofika uwandani alimuinukia Habili, kwa sababu Habili alikuwa hajajiandaa kwa lolote kukabiliana nao. Alijua tu wanaenda kwenda kutembea na watarudi salama. Habili alikamatwa, alipigwa hadi akauawa, halafu akafukiwa na akaachwa. Wakati Kaini ametoka eneo lile anatembea, Mungu alishuka akamwambia Kaini, ndugu yako yuko wapi? Yaani Mungu anataka ampe fursa Kaini ya kutubu. Badala ya Kaini kutubu, anaanza kujibu jeuri. Anasema mimi sijatembea naye, wala sijacheza naye, wala sijui kilichotokea. Mungu alimwambia Kaini, unaweza ukawa kweli uko peke yako na ndugu yako umemaliza kumuua, lakini kile kilichonifikia kwenye ikulu yangu mimi Mungu sio mwili wa Habili. Kilichonifikia kwenye ikulu yangu mimi Mungu sio sauti ya Habili kama sauti. Kilichonifikia kwenye ikulu yangu mimi Mungu, nimeisikia sauti inayotoka kwenye damu. Maana yake damu ndo inapasa sauti ya kwamba agano la Mungu kwenye maisha ya Habili haikutakiwa kuishia pale. Maisha ya Habili ni marefu, ila yamekatiliwa kuwa mafupi, ndiyo maana inalalamika kunifikia kwenye ikulu. Sauti ile imedhihirisha kwamba Habili ameuawa kinyama. Kwa hiyo damu yake inapiga kelele, kwa sababu niliungamanisha kwenye maisha marefu na maisha yamefupishwa kinyama. Unaposoma kile kitabu cha Ibrania sura ile ya 11 mstari wa 3, kinasema hivi: Habili alipotoa sadaka yake akauawa, bado ananena ingali amekufa. Na sauti inayonena inatoka kwenye ile damu ambapo ilimwagikia. Hata kama pameshasahaulika bustani ya Edeni ni wapi katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini ilipodondokea damu ya Habili inazungumza mpaka leo. Hujanielewa vizuri? Kwa lugha nyepesi, mahala popote damu ya mtu inapodondoka, hata kama ni tone, kuna sauti inatoka pale. Mahala popote ambapo damu ya mtu imedondoka, hata kama ni tone limedondoka, la kuonewa, la kunyanyaswa, la kuumizwa, la kuuawa, kuna kelele inayotoka katika tone la ile damu. Tunaelewana watumishi wa Baba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema hivi, katika ulimwengu wa roho, kabla ya Yesu kuja, katika damu ya wanyama Mungu alijifunua kufanya maajabu kwenye maisha ya wanadamu. Alitumia damu ya wanyama. Baada ya Yesu kuwa amekuja akafa msalabani, Mungu alibadilisha mfumo, akaitoa mamlaka yake kwenye damu ya wanyama. Badala ya Mungu kuwasamehe watu kwa kutumia damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za ng'ombe, akaiswitch, akaisubstitute, akaiingiza kwenye damu ya Yesu ili aibebeshe mamlaka. Kwa hiyo ile damu ya Yesu ikabaki upande wa waliookoka tu ifanye kazi, ila kwa wale ambao hawajaokoka wakabaki kwenye mifumo ya damu nyingi. Maana yake shetani anatumia damu ya ndege, anatumia damu ya wanyama, anatumia damu ya watu ili kupitisha mamlaka yake, kwa sababu Mungu ameshajiondoa kwenye mfumo ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunayo furaha kubwa kumwona Mungu anatuondoa kwenye mfumo wa msamaha wa dhambi utokanao na damu za wanyama. Kwa nini? Ameokoa mabilioni na matrilioni ya fedha. Maana yake kila mtu aliyehitaji msamaha alihitajika alete ng'ombe aliyenona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo 16 yanayobebwa na agano la damu. Jambo la kwanza, agano la damu limebeba maisha. Ishia pale pale. Limebeba maisha. Agano la damu limebeba maisha. Kwa lugha nyepesi, agano la damu hufanya kazi ya kutengeneza maisha na kuyalinda ili yasafiri ndani ya muda ulioamriwa. Narudia tena. Agano la damu kazi yake ni kutengeneza maisha, ni kuyabeba na kuyasafirisha kwa wakati ulioamriwa. Namaanisha nini kusema hivyo? Kwenye ulimwengu wa roho wa giza, ili shetani atengeneze maisha, anahitaji agano la damu. Kuna watu wanaolipa gharama kubwa kutengeneza maisha kwa kumwaga damu za thamani. Ndio maana kuna wengine wanapoenda kwenye ulimwengu wa roho wa giza kuomba vibali, kuomba maisha yenye mafanikio makubwa, wanaelezwa inawezekana, lakini inahitajika damu ya mama yako mzazi. Inawezekana, lakini inahitajika damu ya baba yako mzazi. Inawezekana, lakini inahitajika damu ya mtoto wako wa kwanza. Maana yake, kwa nini inahitajika damu? Inahitajika damu ili yatengeneze maisha unayoyahitaji. Na inahitajika damu ya gharama kwa sababu unahitaji maisha ya gharama kubwa. Kama ungehitaji maisha ya kawaida sana, maana yake ulikuweko uwezekano pengine wa kuhitaji damu za bata au damu za njiwa au damu za mbuzi, damu za vitu vya thamani ya chini. Lakini kwa sababu unahitaji maisha ya thamani ya juu, inahitaji damu ya thamani ya juu katika historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahala popote unapoona katika ulimwengu wa Biblia, kwenye Agano la Kale, mahala walipotamani kupata baraka za juu zaidi, walielezwa watoe aina ya ng'ombe aliye na masharti ya kunona, aliye na masharti ya kutokuwa na ugonjwa, aliye na masharti ya kutokukondeana, aliye na masharti ya kutokuwa mzee sana. Maana yake awe ng'ombe aliyebeba thamani kubwa, kwa sababu Mungu anataka kuachilia maisha ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kila aliyetii masharti yale alichukua yule ng'ombe ambaye ametolewa maelekezo. Asipelekwe ng'ombe ambaye amekonda au anaumwa au amezeeka au ng'ombe ambaye ni wa ajabu ajabu, kwa sababu makusudi ya yule ng'ombe Damu yake ipeleke haja ya mioyo ya watu kwa Bwana ili itengeneze maisha ya thamani ya juu. Maana yake baraka zitokee kupitia yule ng'ombe kwenye mazingira ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza pia na vile vile shetani, ili aachilie maisha, atengeneze maisha, aachilie maisha, anahitaji damu ya thamani kubwa, na yale maisha apate kuyalinda. Kwa hiyo kazi ya damu ni kutengeneza maisha, ni kuyasafisha maisha, lakini pia kuyalinda. Kwa hali ya kawaida, hata kama utakuwa na maisha yako, shetani na vitu ambavyo vifuatavyo ili ayaharibu maisha, anacheki damu yako ina uwezo gani kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unalindwa na damu ipi kwenye ulimwengu wa roho? Kwa nini? Unaweza ukawa unakiri kuwa damu ya Yesu inakulinda wakati Yesu mwenyewe umeshafarakana naye kwa siri. Hujanielewa vizuri? Unaweza ukakiri kuwa damu ya Yesu inakulinda wakati Yesu mwenyewe binafsi umefarakana naye na amejitenga na wewe kwa muda. Kwa unapoita damu ya Yesu haiji kwa sababu inafuatia kanuni ya utakaso, inafuatia kanuni ya mshikamano wa wewe na hiyo damu. Unapokiri kuwa damu ya Yesu inaweza, maana yake ni kwamba Lucifer anafuatilia kama kuna ufa kati yako na Mungu na amefarakana na wewe. Akikuta shetani umefarakana na Mungu, anachokifanya shetani anatumia kwenye ufa ule ule, halafu anapitisha mamlaka yake kwenda kuingiza uharibifu kwenye yale maisha ambayo yametengenezwa.